Ladies and gentlemen, good afternoon and welcome back to our YouTube channels once again. And it is my hope and prayer that this video is actually going to find you in good health. Ladies and gentlemen, there is something that has been happening in the Republic of Kenya, specifically among the UDA leaders, headed by Oscar Sudi and President William Samoei Arap Ruto. Yesterday, there was an event somewhere in the Rift Valley, and Oscar Sudi did not disappoint on his address to the residents of the region. In his response, he took to the podium, grabbed the mic.
Ongea tu ni sisi.
Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ng'eno tuko careful sana, tuishindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na ukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho, mimi kwanza na huyu Arap Kisiara, huyu Ng'eno huyu, tutafungwa permanent. So lazima tujipange.
Prison is gonna be our eternal home. This is not my words, but the words of a prominent leader in the Republic of Kenya. This is none other than William Ruto's closest ally, Kapseret MP by the name Oscar Kipchumba Sudi.
Ruto alikuwa mtu wa kiburi. Ruto alikuwa mtu wa kabila. Ruto alikuwa mtu wa fitina. Lakini sasa Ruto, nimefunga, wewe umenielewa. Lakini Ruto after 25 June 2024, he realized that there is something called Kenya beyond Ruto, beyond Raila, beyond Uhuru, beyond Gachagua. His senses came back. Umeelewa? Wewe usijali. That's my opinion. Ruto, ukiangalia the economy of now and when he was coming is different. Soma makaratasi, soma the finance report inatoka kwa Treasury and everything. Appointment, Ruto alifanya reshuffle mara ngapi? Mara tatu. Alileta watu wangapi tofauti tofauti? That one shows, imagine the whole of Northern Kenya tulikuwa na one cabinet secretary. Mount Kenya walikuwa na ngapi? Nane. Tulikuwa na only Duale. Northern Kenya inamaanisha from Turkana, Marsabit, Isiolo, Tana River, Lamu, Garissa, Mandera, Wajir. Saa hii tuko na waziri wawili, ule mama wa Turkana, ingawa aliletwa na broad-based government, na tuko na several PS. Wakati wa Uhuru tulikuwa na only one cabinet and only few PS. Mount Kenya, hii serikali muliunda, hiyo hatuna issue nayo, lakini haimaanishi Mount Kenya peke yake ndio Kenya. Everybody has a right to become a leader in this country. I have a right to become a Kenyan leader, a cabinet. The other thing, who can rule Kenya without Raila? Ebu niambie, hata Gachagua sahi akipewa cheo, can he rule without Raila? He can't. He can't. Raila holds half of Kenya. Mimi, all my people vote Raila to the last. Sisi ni Wajaluo. Sisi ni Wajaluo. The Coast vote for Raila. Are they Luos? It's only Mount Kenya who hate Raila. You hating Raila does not mean Kenya hate Raila. Alafu, kwani Raila, okay, sorry. Kwani Raila ni mtu wa kutoka Uganda? Is he not the son of Kenya? Hata kama unamchukia, umchukie based on policy. Raila hajawahi gawanyisha hii Kenya. Hebu niambie once. In fact, we can say Uhuru aliwagawanyisha Wakenya during the 2017 akiongea juu ya Rift Valley na Mount Kenya. Umeelewa? Now, I'm coming I want to hit on two people, no, three people. Mimi nilikuwa nimesimamia chama ya Wiper, but Kalonzo will never be president. I will tell you why. He always go the bad side of history. Now Kenyans are coming together. Kalonzo anamfuata Gachagua, aende naye wapi? Because Gachagua is dividing the country. Gachagua is talking about Mount Kenya against Northeastern. Gachagua is talking about Mount Kenya against the Nyanza. How can you support such a leader? Second person is Matiang'i. I don't have a problem with the Kisii people. I have a problem with Matiang'i. How many young men were used by Uhuru kuwaua na Matiang'i? You remember the Yala River bodies? Nani alikuwa interior? Nani alikuwa interior? At least tunasema wale those who abducted by Ruto wanarudi wakiwa hai. Matiang'i wako wanarudi wakiwa hai. They were all being killed. The third person, Gachagua. Now this is a message to Gachagua. It's not a personal attack. Gachagua, let the media capture this. Gachagua is the most arrogant, ignorant, retarded, primitive, tribalist leader inaweza kuwa deputy president in this country. Yani uko kwa deputy president, you leave your own government at just because we have Somalis, Luos coming to government. Come on, my friend. Wewe unamwaga sahani yako kwa sababu mwingine amenawa mkono kukula na wewe. My friend, this is either we allowed to be Kenyans and live together or we go separate. Simple. If you don't need me as from Northeastern, nipe nchi yangu nikate. Kuna watu wanasemanga, na munisikize vizuri, anybody who talks about rudi kwenu, mimi nitarudi kwangu, lakini nitarudi na ardhi yangu. Garissa ni yangu, Isiolo ni yangu, Marsabit ni yangu, Lamu ni yangu. And we used to be called NFD. We were not part of Kenya. Upya. The second thing, kila mtu arudi na shamba lake. The other thing is, juzi when William Ruto, His Excellency President Ruto visited us and promised us to build the main road, Mandera, that begins from Isiolo to Mandera. Mulifanya mzaha. Do you know how many people live in that road? Do you know the resources that are there that needs government investment? Watu wa Mount Kenya mumezoea hata lami hamuhitaji mpaka munamwaga nyasi ng'ombe inakula. Sisi hatujawahi lami. Mtu akitu promise, why do you make fun of him? Encourage you. We pay tax as you pay. Kuna tax inalipwa Mount Kenya zaidi kuliko sisi. Munasema yes, iko ya industries. Who invested those industries? Ilikuwa pesa ya mtu ama ilikuwa pesa ya ushuru? Build me industries, invest in my own county, alafu ujue that I have oil and gas in Northeastern that Mount Kenya doesn't have. Nikimalizia. Okay, no problem, I'll keep time. Kibaki built us the road that begins sijui Meru to Marsabit. Hiyo mahali watu walikuwa wanaenda na siku 3, sasa hiyo wanaenda na siku 1.5. Ukibuild the road from Garissa or Isiolo to Mandera, wewe mwenyewe ukipostiwa as a civil servant, even Al-Shabaab will not even attack you. There will not be even IED. Hamujui the benefit that comes there. The whole of Northeastern, we only have one university. It was attacked by Al-Shabaab. We only have one, only KMTC. We have only one referral hospital. Nyinyi Central mko na wangapi? Kwani mlijenga na pesa yenu? Si imejengwa na pesa ya Wakenya? My friend, let me tell you one thing. Hii nchi, this is the most blessed country. I'm telling you. Kenya is most blessed country with most blessed people. Lakini ukabila inatusumbua. Watu wa Mount Kenya sasa wanapinga Ruto, si ati wanamchukia Ruto. It's only that Ruto amemsupport Raila. The same way when they oppose Uhuru's handshake because he supported Raila. This is Okay.
Order, order, members, order, order. Order, order there, order.
1 minute, namalizia.
Sawa, sawa, okay. Order, order. Sawa, wind up. Bottom line, your bottom line. Order, order.
My final message, hii hata siwaongeleshi nyinyi. I want to talk directly to the president. Na nataka kuwakilisha any young man here who is below 30. This statement, eh? This is what I'm saying. Kama wewe hutaki kuunga serikali ya Ruto, sisi tunaunga. Mr. President, if your broad-based government is real, why are you only recycling the old politician? Wapi vijana? At least Raila, sasa umempatia chance, ameleta one young man from Kilifi. Give us our portion. Na ujue wenye wameingia parliament sio wazee, ni sisi. And we are still vulnerable. People can use us against your government. Now this is not a threat. Give us our share. Thank you very much.
Haya, order, order.
This is Legrand from Simple Generations.
Huwezi kuwa president bila hii Mount Kenya. I want to tell you, Moi amekuwa president bila hii Mount Kenya. Si huwezi tutishia. Na si tunasema hivi. Si tunasema hivi. This time round, come 2027, you will know that hata hii Mount Kenya hawana numbers. Hiyo numbers hata ya Mount Kenya ni, they are not real numbers. Hiyo numbers ni hot air. Because what we are saying is this. Waria anakuanga na mabibi wanne. Sikiza. Mawaria wanakuanga na mabibi wanne. Masai ako na bibi wanne, watoto 16. Ikienda kwa census hawana numbers. Hao. Ati mtu anakulanga mogoka hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio wako wengi. Hii 2027, you will realize that even these people don't have numbers.
Kenya Kwanza is in panic mode as the Sugoi youths turn out in large number to the Bunge la Mwananchi and destroy William Ruto's camp, vowing to make him a one-term president, whether he likes it or not. The ground is hostile. In his own statement, he says they have made their plans to make sure they are not defeated in the 2027 presidential election, because when they will be defeated, the consequences are dire, and the government that will be in State House, they'll actually make them prisoners. I don't know what's your take on that. Let's meet in the comment section.